Mkubwa mkubwa, Inakuwaje kakaangu?
Naambia mzee. Haikatai.
Valentine ndo Ndo
Yeah man, yeah. Kwanza saa 4 asubuhi Valentine, yeah.
Yes, umetoa ngoma mpya inaitwa Maisheri.
Yeah, man.
Tuizungumzie kidogo hii ngoma.
Ngoma Maisheri ni ngoma wapenda nao, as you see, ni ngoma kali, nimeshirikiana na Ayla Voice. Ni ngoma kali, ina chorus kali, ina production kali, ina mziki mzuri, ina rap kali imepigwa mule ndani. Kwa hiyo ni mziki uliokamilika. Ina video pia, lyrics video kali ambayo unaweza ukaitizama pia kama video pia moja kwa moja.
Okay.
Kwa hiyo ni ngoma imefanyika kwa John B pale. Grandmaster amefanya Cass, DJ Cass producer mnoma kabisa, kijana wangu yule mnoma kabisa. Kwa hiyo okay, nimeshirikiana na Ayla, aliyepiga video anaitwa Wills. Yuko na Cecil, ngoma kali sana.
Sawa.
Yeah, man.
So ni mpenzi wako?
What you see?
I just see love, bro.
Yeah, you have to see love, man, kwa sababu huu ni kipindi cha wapenda nao, kwa hiyo kupendana. Hata angekuwa dada yangu tungependana kwa sababu mapenzi, mapenzi, mapenzi.
Kitu gani unapenda kwa Motra?
He's real. He's 100% real. He's real. 100% real. Kila anachokiongea anakiongea kutokea moyoni mwake na ni ukweli ambao uko kwenye nafsi yake. Hapo beshi beshi.
So hata alivyokuambia anakupenda ulifeel anamaanisha?
Yeah, kwa sababu anaongea ukweli, utauona ukweli ndani ya mtu anapokuwa anausema.
Okay.
Yeah.
Ni msanii na unafahamu ngoma gani ambayo unaipenda kutoka kwa Motra?
Hii hapa Maisha ile ambayo amenishirikisha.
Tofauti na hiyo.
Hii hapa.
Hii ni ngoma yetu pendwa.
Hii hapa, Ni nzuri sana.
Kwa sababu tuna ngoma nyingi afu tumeamua kuitoa hii kwa sababu ni ngoma ambayo tunaipenda.
Sexy. Kuna ngoma inaitwa Nguvu ya Papa, lakini hii hapa.
Okay. So Motra, tunavyomalizia kwenye huu msimu wa Valentine's, as you say.
Msimu wa Valentine hatumalizi.
Hatumalizi, kwa tunaendelea mpaka Disemba.
Ndio kwanza nakwambia saa 4 yani asubuhi.
So tutegemee ngoma nyingine pia kutoka kwenu wawili.
Nafikiri mtegemee sio ngoma, tutegemee na watoto pia.
Eh bana, sawa.
Awe basi mwambieni awe asinifanyie yale mambo.
Mambo ya Insta story sasa hivi.
Yeah, ngoma imeondoka hiyo sasa.
Eh bana, sawa. Juzi nilikuwa napiga story na One Incredible na kitu kimoja ambacho alikiongelea ni kwamba wasanii wengi sana wamepita either Kilingeni au kwenye mikono ya either kina One ama kina Nikki Mbishi, lakini ni watu wamekuwa ni watu ambao hawa appreciate ama wamekuwa ni wazito kusema, na wewe pia ni mmoja wapo ambao kuna namna ulishawahi kujihusisha kule kwenye platform yao.
Yeah, man. Nikuulize swali. Kwa mfano nikisema inasaidia nini? Ngoja nikwambie kitu kimoja. Mimi nimetoka kwenye kitu kinaitwa Saving Underground Artists SUA, watengwa kijenge juu.
Ndio.
Yaani wao wenyewe walikuwa before mimi sijaja walikuwa wanakuja kule wanasikiliza sisi tukirap.
Wanakuwa inspired. Oh.
Kwa namna moja au nyingine, lakini mimi pia sijai kuacha ku appreciate kwamba nimewahi kupita Kilingeni. And I appreciate that 100% kwamba Kilinge ilikuwa ni kitu ambacho kilitakiwa kiwe kinaendelea kwa sababu ni moja kati ya kitu ambacho mchanaji yoyote au msanii yoyote ambaye anatafuta confidence ya kuja kuwa kwenye jukwaa kubwa lazima apite sehemu kama Kilingeni au sehemu kama SUA. Umeelewa? Kwa hiyo ukisema kwamba watu wa appreciate, issue sio ku appreciate, issue ni hata nyinyi ambao mnatakiwa mu appreciate, mnabidi kuna level mwe mmefika. Dunia leo watu waangalie umefanya nini, waangalie wanaangalia una nini. That's the problem. Kwa hiyo yani huwezi kubishana dunia nzima kwamba oh, yo asikia bisha bada. Hii hii. Watu watakuuliza una shilingi ngapi? Umefika wapi kwenye hicho ulichokifanya? That's the problem. Na hiyo ili usiendelee kuaibika kwenye haya mambo, ni bora sometimes uweke unanyamazaga tu, kwa sababu kama watu wamepita kwenye Kilinge, video si zipo, mapicha si yapo, sisi tuonekana tu. Mimi sikukataa, mimi nimewahi kupita Kilingeni mara nyingi sana. Nilikuwa natoroka kwa dada yangu Kinondoni Magomeni kule, naenda Kilingeni na time yangu kabisa, na nimewambiaga bana, nikifika muda fulani mimi nitakuwa nyumbani nishapigiwa simu, naenda na mnachana na naua, alafu naondoka. Ilikuwa ni muda mzuri sana wa mimi kujifunza na kuendelea kujipata zaidi, lakini mimi nilitokea kwenye kitu kinaitwa SUA.
Sio Kilingeni.
Kwa hiyo mimi nilianza kuchana SUA. Kwa hiyo mimi Kilingeni nimekuja na style ya tofauti, nimejipata na vitu ambavyo ni vya tofauti ambavyo kila mtu kwa akinisikia anaona kabisa hii ni no.
Okay.
Yeah,
Kitu ambacho kinaongeleka sasa hivi sana ni A-list ya wasanii hapa Bongo imekuwa ikitajwa, na sijui ni bahati mbaya au ni vipi, lakini imekuwa ikitaja wasanii ambao bahati mbaya hatusikii majina ya hip hop. Wewe kama mwana hip hop, inakuumiza some way somehow kwamba hayatajwi na kama kwa nini hatutajwi?
Nafikiri.
Issue ni kufanya kazi, kwa sababu ikiniumiza inisaidii pia. Yaani kama inaniumiza kwa initoi hapa nilipo, basi itakuwa ina maana ya kuumia. Yaani inabidi nitoke hapa nilipo na mimi nitajwe kama A-list. That's the point. Yaani kwamba wao kutokunitaja inabidi mimi ni focus nifanye kazi. Kuna level nikifika ya kufanya kazi alafu nikaona labda hawajanitaja naweza nikasema, lakini kuna level inabidi niendelee kuipambania kufika au zaidi ya pale. Au hata wasiponitaja mimi kama mimi ni A-list, mimi ni A-list.
Okay.
Haimaanishi usinitaje usinitaje.
Wasanii watano ambao unawakubali wa hip hop.
Wa kwanza nimkubali ni Musa the Future, wa pili ni Aila Voice. Unajua anachana pia. Anachana. Osman mempa mic nani bana ameharibu. Watatu nimkubali, okay. Tukiendelea kiukweli kweli kabisa wasanii ambao naweza nikakaa nikasikiza ngoma yake. Mungu nikumbushe pia panaonekana ni hater. Na nani mwingine nani? Unaweza ukanipa time nikarudi kwa okay, watu kama kina Stoka. Sasa hao ni unaongelea watu wa era gani?
Tuanze kwa my brothers kabisa.
Kama bro wote kina Joh Makini, kina Fid Q, kina Stopa au kina JCB, Watengwa kwa mfano. Ni watu ambao walitu inspire kwa wana vitu kina Marem Doni, watu kama kina Jinako, kina Lodice, inspiration yangu kabisa ambao mimi yani mimi nimetokea kwenye inspiration yao.
Yes.
Achana na wao kunilea.
Yes.
Inspiration yao mimi ndio imenifanya nikafika hapo. Kwa kuna watu kibao ambao wamewahi kufanya vitu noma, kina Pure Black, sio kina Ngwea, kina Fid Q, kina AYFA. Wale wote ni noma, lakini kwa generation ya sasa hivi napata shida kidogo kwa sababu watu wana danki danki. Yaani kila nikijicheki najiona. Kwa hiyo watu wapambane kidogo wana.
Kwa hichi kizazi kipya hamna kabisa yani.
Hapa hiki kizazi cha nyoka. Kila nikirap najiona mwenyewe style kali, muziki mzuri, kila kitu kizuri. Ila wao kila nikiangalia naona wanapea, yani wanapea, yani mtu anapewa biti ya michano anaambia mapenzi, biti ya mapenzi anaambia michano ambayo haieleweki. Kwa hiyo inabidi wafanye vitu ili tuweze kuwaelewa. Bado
Sawa sawa. La mwisho kwa new generation, madogo ambao bado hawajatoka na wanatamani kufikia kama nafasi uliopo wewe ama zaidi.
kikubwa ni kuwa na moyo mgumu, kwa sababu kwa kweli muziki sio mrahisi kama wanavyodhani.
Mziki leo ni mziki.
Muziki ni muziki mpaka ukutoe kwenye ziki kama Joh Makini alivyosema, lakini pia ni kitu kizuri kwa sababu ujue maisha hayahitaji usoft. Ili ufanikiwe kwenye maisha unahitaji kuna nyakati nyingi zipite ngumu, lakini muziki kama mimi na Aila umetufundisha kwenye era, kwenye engo kubwa sana ya hustling, kwamba kuna vitu sasa hivi kwenye maisha kwa sababu tu niliwahi kupitia hustling za muziki siwezi kuviogopa, yani kila kitu is okay.
Yeah.
Umeelewa? Kwa hiyo wanachotakiwa wawe tu na moyo tu mgumu wa kupambania jambo lao, yani wasikatishwe tamaa na mtu, kwa sababu hakuna mtu anayejua kesho ya mtu. Kesho ya mtu anaijua yeye na Mungu wake.